Kwa upande wetu wa mifugo na uvuvi, mambo tuliyoyaona na kuyaangalia ni juu ya usalama au afya ya mifugo wetu, jambo ambalo tumelizungumza na maazimio mengi yamepitishwa kuhusiana na jambo la afya ya mifugo ya kwetu. Jambo la afya ya mifugo ni la maana kwa sababu linahusu pia usalama wa chakula, kwa sababu mazao ya mifugo mara nyingi ndiyo yanaliwa. Sasa kuna nchi 7 kwenye nchi za SADC ambazo zimekubaliana wenyewe waweze kuuziana mifugo. Na sisi Tanzania ni kweli hatumo, lakini na sisi tunaelekea kwenye mwelekeo huo kwa sababu tunajifunza kwa nchi hizo 7 ambazo zimekubaliana kubadilishana au kuuziana mifugo, lakini na sisi pia tunataka kuona ni masharti yapi ambayo tunashindwa kuyatimiza ili kwamba na sisi tuweze kuingia hapo. Tukumbuke kwamba SADC ni soko kubwa, kwa hiyo lazima pia sisi tuelekee huko. Lakini jambo lingine ambalo tumelizungumza ni masoko ya mazao yetu kwa ujumla wake, mazao ya kilimo pamoja na mazao ya mifugo na uvuvi. Kwa hiyo kama nilivyosema, SADC ni soko, ni umoja unaolenga kuendeleza wana SADC lakini na kukuza uchumi wao. Huko nyuma tulikuwa na malengo ya kisiasa, lakini sasa malengo yamekuwa ni kukuza uchumi wa nchi hizi za SADC. Kwa hiyo inatengeneza soko kubwa, na sisi kama Tanzania tuna mazao ya mifugo, tuna mazao ya uvuvi ambayo tungependa kuyauza kwenye nchi za wenzetu za SADC. Tukumbuke ya kwamba sisi Afrika ni wa pili kwa kuwa na mifugo mingi. Lakini la mwisho ambalo tumelizungumzia ni uendelevu wa mazao ya uvuvi. Kwenye uvuvi tunazungumzia samaki au mazao ya samaki yanayotokana na maji ya asili, lakini pia samaki wanaotokana na viumbe maji au na vizimba au mabwawa, lakini pia samaki wa mapambo. Sasa tumezungumzia pia namna gani hii rasilimali pia ikavuliwa au ikavunwa kiuendelevu. Ni masuala ambayo yamezungumzwa na kuna maazimio ambayo tumeyapitisha ili kwamba hayo maazimio yakitekelezwa basi yatasababisha nchi hizi za SADC zitaweza kuwa na uvuvi endelevu na uvuvi ambao unakataza matumizi ya hovyo ya rasilimali hizi za uvuvi. Kwenye uchumi wa bluu ambao unazungumzwa kule Zanzibar na sisi tunauzungumza, kwa kweli itakuwa na manufaa makubwa mno. Wazanzibari sasa wanaingia kwenye kuvua kibiashara badala ya kuvua kidogo kidogo, lakini sisi pia huku Tanzania bara na sisi tunaingia kwenye kuvua kwa kiasi kikubwa kuliko kuvua kidogo kidogo, na ndio maana sasa tunataka kutumia rasilimali iliyoko baharini, hasa bahari kuu, kuweza kuvuna mazao ya samaki au mazao ya viumbe maji wengi zaidi kwa ajili ya soko. Swala la ubora ni swala la msingi sana tunapotaka kuuza bidhaa zetu hapa ndani, lakini pia kwa wenzetu. Kwa wenzetu inakuwa ni swala la msingi sana kwa sababu ubora ule sasa unaangaliwa kimataifa, sio tu kitanzania Tanzania. Kwa swala la ubora ni swala la msingi sana, na ndio maana tunahimiza sisi, kwa mfano upande wa mifugo na uvuvi, mifugo yetu lazima iwe na afya iliyo bora, lazima ichanjwe, lazima iogeshwe na lazima ipate tiba mbalimbali ambazo zinapendekezwa na wataalamu wetu. Lakini pia samaki hatupashi kuwavua samaki kiajabu ajabu. Hapo nyuma tumekuwa na uvuvi ambao sio mzuri sana, tunatumia mabomu, tunatumia sumu. Hapana, wanatakiwa samaki wavuliwe katika hali yao ya kawaida ili wabakie na ubora ule ule mpaka hata kama wakienda viwandani. Kwa hiyo mpaka mazao hayo ya samaki yakitoka viwandani yawe ni bora. Kwa hiyo swala la ubora ni swala la msingi sana tunapozungumzia soko kubwa kama la SADC. Bila ubora soko la SADC linaweza likawepo, lakini sisi tusiweze kufaidika kwa kiasi kikubwa.
Nichukue pia fursa hii kutoa taarifa waheshimiwa mawaziri kwamba Sisi tumefanya kama makatibu wakuu kuwatayarishia document, lakini kwa kweli kazi kubwa pia imefanyika na wataalamu wetu, na ningeomba nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya katika agenda hii muhimu ya kujadili suala lote la usalama wa chakula katika jumuiya hii ya nchi kusini mwa Afrika ambayo sasa ina takriban wingi wa watu unaokaribia milioni 400. Kwa ni soko kubwa sana ambalo nasi tutalitumia vizuri sana. Mheshimiwa Mawaziri, tuwahakikishie tu kwamba haya ambayo yamekubalika hapa kwa kile wizara inayohusika tutafanya kazi yetu kama inavyowezekana, na jopo ambalo liko hapa ni watumishi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia kutoka Wizara ya Kilimo na coordinators wetu ambao wamefanya kazi nzuri sana, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.